Simama na hili neno kama familia. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 4, ili andiko tembea nalo katika majira haya mwisho wa mwaka. Simama nalo kama familia, kama taasisi yako, kama biashara. Anasema, ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala hakuna tukio baya. Kwenye majira haya ya mwisho wa mwaka tunayoingia, ninakuombea sawasawa na hili neno, Bwana Mungu wako akakupe amani. Lakini pia ninakuombea sawasawa na hili neno, kusiwe na adui kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na chochote kilichopangwa kwenye maisha yako na familia yako mwishoni huu mwa mwaka, sawasawa na hili neno, hakitakupata wewe na nyumba yako na familia yako na biashara yako na watoto wako, hakitawapata katika jina la Yesu. Na nyie mtasimama na kushuhudia ya kwamba ila leo Bwana Mungu wetu ametupa amani kila upande, hakuna adui wala hakuna tukio baya. Kama adui alikuwa amepanga tukio baya mwishoni mwa mwaka huu, tumelifuta kwa jina la Yesu. Kama alikuwa amepanga roho ya mauti, tunakataa kwenye familia yenu mwishoni mwa huu mwaka, hamtazika kwa jina la Yesu. Kama adui alikuwa amepanga roho ya ajali, hiyo roho ya ajali tunamrudishia shetani na mama mkwe wake, hiyo ajali iwapate wao. Wewe Bwana akufanyie amani, wewe na nyumba yako Bwana akufanyie amani, upate amani kila upande, kusiwe na adui wala kusiwe na tukio baya. Na yule Mungu aliyekupa kuona mwaka huu atakupa kuona na mwaka ujao kwa jina la Yesu. Yule Mungu aliyekulinda mwaka huu atakulinda pia unapomaliza mwaka huu kwa jina la Yesu. Yeye ni Alfa na Omega. Kama alikupa upako wa Alfa wa kuanza mwaka huu, nimekuombea akupe na upako wa Omega, wewe na nyumba yako, wa kumaliza mwaka huu kwa ushindi kwa jina la Yesu. Kila tukio baya tumelifuta leo kwa jina la Yesu, halitakupata. Kwa hiyo acha waloge, we are unlogekable. Acha walale wanatamka matamko ya kichawi. Acha wakunenee maneno kwamba hatavuka mwaka, Bwana ameshasema hakuna tukio baya. Watamlaanije aliyebarikiwa na Bwana? Na mimi nimekubariki wewe na nyumba yako na biashara yako na kila kitu kinachokuhusu, kusiwe na tukio baya katika jina la Yesu.